Kwa utamaduni yetu ya Kisamburu, miti ni muhimu sana. Watu wanasema miti iko na uhai. Ni kama tu sisi wanadamu. So huwezi chezea miti ukakuja ukakata na kuchezea misitu na kufanya vile unataka, ati unataka miti ya kuweka kama kuni au unataka chanjo au unataka yale mengine, mchezo ile ya kuchezea msituni. Wasamburu hapo wanasema kama unakata miti hata iko na laana.
Mlima wa Kulal maarufu kwa wenyeji Mount Kulal. Mlima huu una urefu wa mita 2285 kwenda juu. Ni mlima mkubwa sana katika kaunti ya Marsabit ulio na msitu asilia wenye ukubwa wa ekari 17 au mita 70,000. Msitu huu umekuwepo kwa miaka nenda miaka rudi. Miti hapa inatunzwa sawa na uhai wa binadamu. Mlima na msitu huu umeleta hali ya hewa katika mlima huu kuwa tofauti sana na maeneo mengine ya kaunti hii. Jamii ya Wasamburu ndio wenyeji katika mlima huu. Katika jamii hii ya Wasamburu, miti hudhaminiwa sawa na uhai wa binadamu. Hakuna anayeruhusiwa kukata mti wowote wa aina yoyote, na wala hakuna anayelinda miti hiyo kama askari wa misitu. Ni laana tu inafanya kazi. Shadrack Lengoyap ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi ya Gatab eneo la Mount Kulal. Yeye pia ni katibu wa jamii ya uhifadhi wa mazingira Mlima Kulal na muasisi wa Olchore Conservation, kundi la vijana la kuhifadhi mazingira. Yeye katika ujana wake wote ameshinda na wazee, amejionea mengi, kusikia mengi na anatusimulia mengi.
Kwa utamaduni yetu ya Kisamburu, miti ni muhimu sana. Watu wanasema miti iko na uhai, ni kama tu sisi wanadamu. So huwezi chezea miti ukakuja ukakata na kuchezea misitu na kufanya vile unataka, ati unataka miti ya kuweka kama kuni au unataka chanjo au unataka yale mengine. Wasamburu hapo wanasema kama unakata miti hata iko na laana.
Kabla ya kuukwea mlima huu, joto ni jingi katika sehemu tambarare. Hizi ni sehemu kama vile Sivikon au Loiyangalani. Hali ni kavu, mavumbi ni mengi. Chini ya mlima huu muda mwingi hukumbana na makali ya kiangazi, ila juu ya mlima huu mambo ni tofauti. Nikiwa chini ya mlima huu nalemewa na joto, na nikiukwea mlima huu nalazimika kuvalia fulana au nguo nzito kwa ajili ya kijibaridi kikali, hasa majira ya asubuhi na jioni. Kundi kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la UNICEF na FAO lilizuru eneo hili mwaka 1979 na kusaidia katika kuendeleza juhudi za kuhamasisha utunzaji wa mazingira.
UNESCO Heritage Mount Kulal hapa ni mingi. Moja waliweka kama Biosphere Reserve. So hii ni mahali imetengwa kwa sisi kuishi pamoja na mazingira yetu na wanyama wetu. Ingine tulikuwa na nyumba ya governor hapa ndani ya msituni kama kilomita 1.5 kutoka hapa. Governor alikuwa anatembelea huko. Kuna age set naitwa Alkimaniki kwa Samburu. Walikuwa na reign from 1948 mpaka 1960. Hawa walikuwa warani wakati huo. So walikuwa wananiambia governor alikuwa anakuja hapo juu msituni. Hawa sasa wanaenda kuimbia yeye. Hata juzi tulikuwa huko kwa sababu kuna springs hapo ya maji. So hiyo ni heritage moja yetu.
Mlima huu sawa na Mlima Kenya ni chemichemi ya maji katika eneo la Mount Kulal na viunga vyake kama vile Sivikon na Loiyangalani, kama anavyoelezea mwalimu Lengoyap.
Hii mlima ni inasaidia Marsabit yote jumla, sababu ni mlima moja za water tower. Maji ya Loiyangalani inatoka hapa, maji ya gas hapa, maji ya Oltro chini ya Arapal hapa, Sivikon Serima inatoka hapa, kwa sababu ni maji inakuwa fresh huko ikienda, inatoka direction hii.
Mlima huu una miti ambayo imebarikiwa na kutolewa matambiko na wazee wa jamii kwa ajili ya kutunza miti asilia na vilevile yenye umuhimu zaidi miongoni mwa Wasamburu kama vile mtarakwa, katika Kiingereza cedar tree.
Kama kuna mtoto amesaliwa au watu wanaenda warani wanaenda saa zingine wanachinja ng'ombe, celebration zao kubwa kubwa, wanaleta hii miti ka branches kidogo na ile ingine olea, wanaweka pamoja kwa moto, wanaanza kubariki, wazee wanabariki, ni moto inaenda juu, na sisi tunaambiwa tu surround na tuendelee tuote wakati baraka inaenda. So hii miti ni miti wanaweka mbele sana na hiyo ingine. Na misitu yote, sababu ni misitu wanatumia kama sacred sites. Tunaishi sisi wote tunaishi huko nje, huko nje. Kwa sababu ni mahali ya maji, ni mahali ya sacred sites.
Miongoni mwa Wasamburu utalaaniwa kifo au faini ya ng'ombe endapo utapatikana umekata mti kwa sababu yoyote ile. Na je, ni kweli au laana hii ina nguvu yoyote?
Kwa sababu nimeona wazee wale wanajaribu kwenda kinyume ya hiyo. Unakuta mzee anaambiwa si ameenda huko, tulisikia yeye. Si wiki moja wiki mbili unasikia ng'ombe imepita laga, imevunjika yake, hata ile ni karibu izae. Na sasa mzee anakimbia kwa wengine, tafadhali mnibariki kwa sababu naona mambo si mzuri. Niliona hiyo cases kama hiyo. Na pia wengine wanaanza kuwa ugonjwa. Na unajua kuna mtu anapenda kuwa mgonjwa. Niliona wazee wakisema hivi na wengine wanakuwa wakora, wanaenda hiyo mahali wazee wamesema wasiende kulisha ng'ombe yao. Niliona wengine wakiwa ugonjwa mpaka wakuje kwa wazee, wanaambiwa ng'ombe tu, ukisema ile ng'ombe tutakula hapa kwa hii boma yako, na ile iko na mimba, si ile ng'ombe ile si nachagua wazee, ile mnaona.
Wazee katika jamii hii wana nguvu ajabu. Neno lao ni la mwisho na wala hakuna njia nyingine ya kubadilisha neno lao. Wao hata zipo sehemu ambazo wamezuia hakuna mifugo wanaolishwa katika sehemu hizo hadi watakapotoa ruhusa au idhini kwa mifugo kuingishwa ili kula nyasi. Lengo yapo ananiambia kwamba majuzi tu mwaka huu wanaume 11 walipigwa faini ya shilingi 5,000 kila mmoja baada ya wao kulisha mifugo wao sehemu ambayo imekataliwa na wazee.
Juzi wakati tu tuliweka wazee waliweka reserve hiyo mahali ya nyasi, hakuna kwa nyanga misitu. Kuna wazee watu walienda walikataa kusikia sheria ya wazee, wakapita hapo. Walipita tu njia, hata hawaja nyasi hawaja interfere na njia tu, wakaambiwa that is wrong. Kikao ya wazee 150, hata mimi nilikuwa, wakaambiwa hawa wazee 11 kila mtu analipa 20,000. Wakaanza kusema wazee tafadhali tumekosea nini, wazee wakasimamisha na 5,000.
Watu wote wakiwemo kina mama ambao wanaokota kuni katika jamii hii hawakati miti kwa kuwa wanaogopa kupatwa na laana hiyo ya wazee, kama anavyonielezea Mama Esther Lesiampa ambaye pia ni naibu mwenyekiti wa CFA, kundi la utunzaji wa mazingira Mount Kulal.
Wazee wetu ndio walianzia. Sisi tulikuta wazee wetu wakilinda msitu. Kwa hivyo hii ni kama ni sheria yenye waliweka tangu hapo awali. Sisi tulikuta tu wakiendelea. Alafu na sisi pia tukasema tutashikilia ndio hata watoto wetu waweze kukuta baadaye msitu, kwa sababu tumeona umuhimu wa msitu wa Mount Kulal.
Na je, kuni wanapataje? Maana mjini Marsabit na sehemu nyinginezo nyingi wapo kina mama wanauza kuni.
Tunaokota kuni kwa sababu lazima chakula ipikwe, na bila chakula hakuna uhai. So chakula tunakula na tunachukua kuni, na kuni ile tunachukua ni ile imekauka. Ile kuni imekauka. Actually si rahisi mtu aingie na panga. Unaenda tu kama, lakini unaenda tu kuchukua ile imekauka. Unachukua hiyo imekauka kuja kupikia.
Kutokana na imani hii kwamba ipo laana katika ukataji wa miti, Wasamburu wamekuwa wakitunza miti kwa hali na mali. Katika makazi yao ndio watalii humiminika kwa sababu ya wanyama kama vile ndovu, kifaru, twiga na ndege kama vile mbuni miongoni mwa wanyama wengine. Je, jamii zingine zikizingatia mbinu kama hizi, tunaweza tukayaokoa mazingira yetu au misitu yetu, au ni hekaya tu za Bunuwasi? Nikisimulia makala haya, mimi ni Machuki Denson.